Na rais wa chama cha bodaboda humu nchini Kevin Mubadi ametoa wito wa ushirikiano kati ya wahudumu wa bodaboda na asasi za kiusalama ili kukabiliana na uhalifu. Mubadi amewahimiza maafisa wa usalama hasa jijini Nairobi kutohusisha sekta ya bodaboda na magenge ya wahalifu, akisema kuwa wahudumu wengi wanafuata sheria kutekeleza majukumu yao ili kujikimu maishani. Aliwaomba wanasiasa kuandaa mikutano ya amani na kujiepusha kushirikiana na watu ambao wanatumia pikipiki vibaya kuzua ghasia na kutekeleza shughuli za uhalifu, akisema matukio hayo yanaharibu sifa za sekta ya bodaboda.
And these guys come on one motorbike like three people. We want to warn them that as a boda boda sector, we are not going to allow them to use our young people or use other people to destroy the name of boda boda riders. We have come from far. We have tried to sensitize our people. They know what they are doing. And when we are going to get you, when we get you, we are going to work with the security team. We'll arrest all those criminals and we'll present them to security agencies. And the security must take full force to ensure that these people are behind bars. We want to warn you, young men. If you are asked to go to a rally by whoever politician, go attend that rally, go back home peacefully. But when you will divert from your main agenda of doing what you are supposed to do and start stealing from people and harassing other Kenyans, we will form up, we will deal with you in partnership with the security agency.